Tenga kwa ajili hiyo, na tumekuja kukagua, tumejiridhisha. Tuko na mkuu wenu wa mkoa, tuko na mkuu wa wilaya, tuko na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye maeneo yenu, ukiona kuna mgeni jiridhishe mgeni huyu anatoka wapi, na kama yuko salama. Ukihisi unavyohisi usisite kutoa taarifa kwamba hapa kuna mtu kajia, lakini tunamuonaona tuna mashaka mashaka, na tunaendelea kuleta vifaa, na juzi tumeleta milioni 394 ambazo zingetumika kukamilisha ili zikamilishe haraka hospitali yetu. Kwa hiyo kutakuwa na kazi zinaendelea hapa kwa haraka haraka. Kama ikitokea kuwa na mgonjwa, nao pia tutawaleta hapa. Sasa wananchi, tumeendelea sote kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na ugonjwa, lakini hatuweze kutegemea kwa kuenda kuomba dua peke yake, na sisi tuendelee kuchukua tahadhari. Tahadhari yetu ni yale makatazo tuliyoyafanya. Moja ni ile ambayo vijana wetu sasa wako nyumbani, tumefunga shule zote toka awali mpaka vyuo vikuu angalau kwa mwezi mmoja, tukiwa na siku 14 14 angalau 2 3 ambazo tunaweza kujitazamia kama hali itakwenda vizuri. Baada ya hapo, kama hali itakuwa mzuri, tutafungua shule. Kwa hiyo tumezuia mikutano, tusifanye mikutano. Naamini wale waendesha mikutano wetu wametuelewa, hata viongozi wa vijiji wametuelewa, madiwani, wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mpaka sisi huku mawaziri tumeelewa hilo na tumezuia mikutano. Lakini tunasema wanaosafiri kwa mabasi hatuwazuii, lakini muhimu kila abiria akae kwenye kiti chake. Wakishakaa kwenye viti, gari iondoke. Hakuna kusimamisha simamisha tena, watu wamekumbatiana humu wanakimbizwa kimbizwa, hiyo haikubaliki. Kwenye masoko tunaruhusu mkanunue, lakini muwe na tahadhari. Ujitahidi angalau mita 1 kutoka mwingine. Unaenda benki, anaenda ATM, subiri, simama hapa, akimaliza akitoka nenda. Wewe unaosubiri kaa mbali. Jitahidi sana kukaa mbali na mwenza ili kuepuka maambukizi. Lakini tumesema huko tunakokwenda kukutana, madukani, sokoni, hotelini, kabla hujaingia ndani kushika shika vifaa vya huko, hata ni dukani, hapa nje mwenye duka aweke ndoo ya maji na sabuni. Kabla hujaingia dukani unanawa. Na utamaduni huu wa kunawa maji na sabuni hata nyumbani kwako. Umetoka kidogo umezunguka, ukirudi nawa. Kwa hiyo mjiwekee utaratibu pale nyumbani kuweka ndoo na sabuni. Kila mmoja awe na tabia kunawa, na hasa watoto wetu wanashika vitu vingi sana, wakirudi wanawe maji na sabuni. Kwa hiyo tuweke ndoo kwenye majumba yetu watoto waweze kunawa. Lakini iko dawa moja ina thamani kidogo, inaitwa sanitizer. Dawa fulani ndani kama ina spirit, ukipaka kidogo inakauka hapo hapo. Hii inanunuliwa madukani. Ukiwa na uwezo nunua, ukishindwa tumia maji na sabuni. Kwa hivyo vyote hivi tumesisitiza kila mmoja awe navyo. Wakati mwingine ukihisi unakohoa, usikohoe mbele za watu. Kuna kivalio cha mdomoni, kivae kile, tembea. Ukisema atakuwa nakusikia tu, ili ukikohoa basi vidudu viishie humo humo, vitakwisha kwa zile siku 14 au kwa kupata tiba, ingawa ugonjwa huu hauna tiba. Kwa hiyo haya ndio makatazo ambayo tumeanza nayo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tuzingatie haya. Taarifa zote za corona kwa Tanzania atakuwa anatamka waziri wa afya huyu hapa peke yake, iwe ni kwenye redio, kwenye magazeti, television, yeye ndio atakuwa anatamka. Na kama ni lazima, basi atakuwa waziri mkuu popote alipo. Mnakujua yuko wapi sasa hizi? Na kama ni lazima sana, atakuja makamu wa rais au rais mwenyewe. Ni hao tu wanne. Mwingine yote anayezungumza baada ya corona akasema sijui mfanye hili, usimuelewe, usimsikilize. Simuona juzi mtu mmoja akawaambia Watanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema shule zinafunguliwa Jumatano. Tumemkamata.
kwa sababu sio kazi yake, alafu amewadanganya Watanzania. Huyo ni mzushi, mpotoshaji, tumemkamata na tumemweka ndani. Na yeyote atakayetoa matangazo yasiyomhusu akasema mikutano ya siasa imeruhusiwa, mikutano mingine imeruhusiwa, watu wafanye mikutano, akisema hilo bila hawa watu wanne hawa kusema, huyo tunamkamata. Kwa hiyo mjihadhari pia kupokea taarifa ambazo sio rasmi. Ukisikia mtu anasema hili, sema wewe muongo. Kama kweli tutamsikia waziri au waziri mkuu au rais. Sawa jamani? Basi mimi niseme hospitali yetu sasa ndio itaanza kazi rasmi, lakini tutaanza na wagonjwa hao. Tukishamaliza, kwa sababu tumeleta fedha milioni 364, tumwambia mganga mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa wilaya Dr. Mwinuka waanze sasa kumalizia malizia rangi haraka haraka huku, wapange vitanda, vifaa, mashine zote zipangwe. Siku 30 zikiisha, hospitali inaanza moja kwa moja tayari, hospitali yetu ya mkoa.